Katika jina la Yesu Kristo na kusalimu mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, naamini umeamka salama. Mimi sina neno, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku nyingine, imegharimu mkono wake. Asubuhi ya leo nakualika katika Manyunyu ya Baraka. Mimi naitwa Brian Nzioki na kuomba ili tukawe pamoja katika hafla hii ya Manyunyu ya Baraka.
Mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba umerauka vyema. Mungu amekuwa pamoja nawe na amekulinda na kukaribisha tena kwa mioyo miwili, kwa moyo mkunjufu, ili kwamba tukaweze kuandamana hadi mwisho wa kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho unakienzi na unakipenda, kipindi ambacho kinatuletea neno la Mungu kila asubuhi, ili kwamba tukaweze kulishwa neno la Mungu, tukaweze kuwa na mwelekeo mwema tukielekea kazini, na tukaweze kuwa na uhusiano mwema naye Mungu aliyetuumba. Basi kabla hatujalipokea neno la Mungu, na tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru, sema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Twakushukuru ni kwa ajili ya yule mtazamaji ambaye ameketi pale, ni kwa ajili ya kuweza Bwana Mfalme kupokea neno la Mungu. Naomba Bwana ukambariki na unibariki, ili kwamba niendapo kulinena neno lako likaweze kuwa ya manufaa kwa watu wako, ili kwamba Bwana Mfalme tukiona likifikia wengi, Bwana Mfalme tutakushukuru na kusema asante. Uwe pamoja nasi na ukatulinda, ukatuongoze na ukawe pamoja nasi katika mambo yetu yote. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tuendelee na neno la Mungu, na ni kutoka kwenye kitabu cha Yeremia, mlango ni ule wa 11, mstari ni wa 18 hadi ule wa 19, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Yeremia mlango ni wa 11, mstari ni ule wa 18 hadi ule wa 19, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu lasema hivi: tena Bwana akanijulisha haya, nami nikayajua, ndipo aliponionyesha matendo yao. Lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatalie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tujue ama tuweze kujua kuhusu kusudi la maadui silo la Mungu, ama kichwa chetu ni kusudi la maadui silo la Mungu. Yeremia alikuwa nabii mdogo na alijulikana sana kuwa nabii wa maombolezo, kwa sababu wakati mwingi aliona vile watu walivyotendewa, na alipoona taifa la Israeli lilipokombolewa vile ambavyo wanatezwa, na alipoona wakiwa mateka, Yeremia hakufurahia. Na ndio wakati mwingi Yeremia alikuwa anamlilia Mungu ili kwamba aweze kuliokoa taifa la Israeli. Bwana Yesu na asifiwe, mpenzi mtazamaji. Na Mungu alikuwa anafunulia mambo mengi Yeremia kwa sababu alimuita akiwa mdogo. Na Yeremia alipoitwa alijiona ni kama yeye ni duni, na akaona ni kwamba yeye ni kama hawezi, lakini Mungu akamjulisha, alimjua hata kabla ya kuzaliwa. Kabla ya yeye kuzaliwa, Mungu alimtambua na alimjua. Hivyo basi akajua ya kwamba ni Mungu mkuu. Na ndiposa mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo twasoma haya maandiko, na andiko limesema Mungu akamjulisha Yeremia matendo ya maadui wake, yale makusudi ambayo alikuwa nayo, yale makusudi ambayo walikuwa wanataka kumtendea, na Mungu akaweza kumjulisha, na Mungu akaweza kuwa pamoja naye na akamuongoza. Na kwa sababu Yeremia ndiye anasema alikuwa ni kama kondoo mpole apelekwaye kwenye kichinjio akachinjwe, kwa sababu yeye hakuwa na kosa na mtu, hakuwa amemkosea mtu, lakini kumbe kuna maadui wake waliomwendea kinyume, kwa sababu alikuwa anafunuliwa na Mungu yale mambo ambayo yanaendelea.
Wao hawakufurahia, na ndio sababu wakati walipoketi mahali waliketi, wakafanya shauri wamtoe uhai, wakatoa shauri wamwangamize. Mpenzi mtazamaji, kumbe kunaweza kuwa kuna njama ambayo imepangwa kwa ajili ya maisha yako. Pengine huenda kuna njama ambayo imepangwa ili kwamba uweze kuangamizwa, pengine uliwe, pengine ufutwe kazi, pengine uondolewe katika mamlaka, pengine ujujwe cheo, pengine utenganishwe na mume wako, pengine utenganishwe na mume wako. Hayo ni mambo ambayo yanaweza kuwa yanaendelea katika ulimwengu wa kiroho, na hayo ni mambo ambayo yanaweza kuwa yanakutendekea, hata mengine yamekutendekea. Usife moyo mpenzi mtazamaji, kwa sababu yale mashauri ambayo wanafanya ili kwamba waweze kutendea mabaya, kila kikao ambacho wameketi ili kwamba waweze kutendea yale ambayo si mazuri, Mungu anajua na Mungu atakutetea, kwa sababu Yeremia alionyeshwa ile njama, kwa sababu waliketi wakasema, neno la Mungu limesema hivi kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakasema na tuharibu mti pamoja na matunda yake. Kuna watu wanaingiwa na roho chafu na wanaweza kukuharibia mambo yako katika maisha, katika upande wa kiroho, na unakuta ya kwamba hata yale maisha ambayo unaishi sio yale ambayo ulikuwa unatarajia uyaishi. Pengine unafanya bidii sana ili kwamba ukaweze kufaulu. Unaamka kila asubuhi kama vile unavyojitayarisha sasa uelekee kazi, lakini faida ya ile kazi haioni. Pengine kuna wale ambao wameenda kinyume ili wahakikishe kwamba hakuna chochote ambacho utafurahia. Lakini nimekuja kukutia moyo, ni kuambia kwamba yale ambao wanaenda kinyume, Mungu atakufunulia na Mungu atasimama nawe. Zidi kumwomba Mungu, usikate tamaa, usiongope, kwa sababu kunaye Mungu ambaye atatufunulia yale ambayo yamenena kinyume, yale ambayo wanaenda kinyume, kwa sababu kunaye Mungu ambaye hutujali kila wakati. Mpenzi mtazamaji, jua ya kwamba ukiishi katika dunia hii, wanadamu wanaishi na maadui kwa urefu, na kila mwanadamu anakuwa na maadui zake. Kuna wale maadui ambapo wanapofanya mambo ya kinyume na maisha yako, Mungu atakufunulia kama utatembea katika uwepo, kama utaishi katika nguvu za kiroho, utaweza funuliwa na utaweza kujua yale ambayo wanaenda kinyume nawe, yale ambayo wamepanga, kwa sababu walikuwa wamepanga kuangamiza mtumishi wa Mungu, walikuwa wamepanga kumwondoa ili kwamba asiishi tena katika nchi ya walio hai. Walikuwa wamempangia wamuue ili jina lake likapotee. Pia wewe umepangiwa ili jina lako likasahaulike. Pengine wameenda kinyume ili kwamba waingilie boma yako isambaratike, wanalete chuki, wanalete fitina katika maisha yenu wawili, wanamnongonezea huyu mke wako ama mume wako ili mkosane, ile familia iweze kusambaratika. Mpenzi mtazamaji, haya ni mambo ambayo yanafanywa na watu ambao wameingiwa na roho chafu, roho ya kishetani, roho ya uchafu ambayo inaingilia watu wanaenda kinyume na wale wengine. Lakini mpenzi mtazamaji, usife moyo, mlilie Mungu. Mungu anajua kilio chako. Hata wakati unalia, Mungu anajua kilio chako. Usife moyo, zidi kumlilia Mungu. Hata kama wamepanga kukuangamiza, ningependa kukutabiria kwamba hautaangamia. Hata kama wamepanga kukuua, hautakufa katika jina la Yesu. Mungu atakuficha, Mungu atakupeleka mahali ambapo utaweza kuonekana. Bwana Yesu na asifiwe.
Bwana akutie nguvu, Bwana akuneemishe na akuongoze, na ujue ya kwamba hata kama walikusudia kwa mabaya, kama vile walivyokusudia kwa Yusufu, wakayakusudia kwa mabaya, lakini kusudi lake Mwenyezi Mungu ni kusudi la kukulete juu, ni kusudi la kukubariki, ni kusudi la kukuinua. Hata kama anataka kukunyang'anyia kazi, hata kama jana ulienda na ukaambiwa urudi leo, nataka kukutabiria kwamba hautafutwa kazi. Ile kazi itaenda kuwa na utaona muujiza wa Mungu. Amini tu ile neno na ujue kwamba wale ambao wanaenda kinyume ili kwamba waharibu kazi yako, ili kwamba waangamize ndoa yako, ili waweze kuharibu uhusiano wako, ili waweze kuharibu hata uchumba wako. Ningependa kukutabiria asubuhi ya leo na nikuambia kwamba kunaye Mungu ambaye ni mkuu na hakika atakusaidia na atakulinda na utaona ukuu wake, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hashindwi na chochote. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo mpenzi mtazamaji, usife moyo. Shikilia neno la Mungu na ukae katika kumcha Mungu, ukae katika kumwangalia Mungu, na utaweza kuona Mungu akitenda katika maisha yako. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru. Twasema asante ni kwa ajili ya wema wako. Twasema asante ni kwa ajili ya kutuongoza. Twasema asante kwa ajili ya kuweza kutuleta pamoja, ili kwamba Bwana tukaweze kusemezana pamoja kupitia neno lako. Tunaomba Bwana Mfalme ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana tumelisikia asubuhi ya leo. Kuna wale ambao wamefanya kusudi mbaya katika maisha yetu. Tunaomba Bwana Mfalme ukazuie yale makusudi ambayo maadui zetu wanaenda kinyume nasi na wanaenda ili kwamba Bwana tusije tukafaulu. Bwana, muombee yule mtazamaji ili ukamshikilie na ukamuongoze na kusudi lako, kwa sababu zile kusudi la maadui zetu. Tunaomba Bwana Mfalme ukatushikilie na ukabariki yule mtazamaji, ili Bwana Mfalme awakumbuka, ukaweze Bwana kuwaondolea magonjwa yao, waweze kuwaondolea dhiki zao, na kiona wakiendelea vizuri watakushukuru na kusema asante. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze kwa mambo yote, kwa sababu wewe ni Mungu. Tuzidi kutubariki, zidi kutuinua na zidi kutuonyesha mapenzi yako, ili kwa tukaweze kuhisi nguvu zako na ukuu wako ndani ya maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu na akuneemishe, na neno litaendelea.
Naamini neno lake Mwenyezi Mungu limekujia kwa njia spesheli. Najua neno hilo litaweza kukuongoza. Nami nakuomba Mkristo mwenzangu ya kwamba tutaweza kuungana sote kwa pamoja, kushirikiana kwa ule upendo unaofaa, na zaidi ya yote kuweza kumwalika Mwenyezi Mungu katika mambo yetu ambayo tunayafanya kila kuchao. Neno hilo likawa na mazao ya kupendeza katika nafsi ya kila mmoja. Na kutakia wakati mwema, nikikushukuru kwa kuteua dakika zako ili kuweza kututazama na kuungana pamoja na sisi katika Manyunyu ya Baraka. Mwenyezi Mungu akulinde hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwaheri ya kuonana.